Hapa. Moja mbili, tunajaribu vipaza sauti kitumaini ya kwamba mpo wazima, buheri wa afya, na nachukua nafasi hii nipate kuwakaribisha kwa muda wa dakika chache tupate kusikia maandiko matakatifu na mapenzi ya muumba wetu aliyetuumba, aliyekuumba wewe na pia aliyeniumba mimi, kwa sababu kama tujuavyo ni ya kwamba muumba wa mbingu na nchi alituumba pakiwa na sababu, na ni vizuri tujue ya kwamba tumeumbwa ili tufanye mapenzi yake. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha ili tusikie neno lake. Iwapo wewe ni Mkristo karibia, iwapo wewe ni Muislamu karibia, iwapo wewe ni wa dini yoyote na kukaribisha, tupate kusemezana na kufunzana. Nimekuja hapa nikiwa nimenyenyekea na nitashukuru sana iwapo kutakuwa na maswali aidha katika Korani ama swali katika Biblia, nitakuwa hapa ili tufunzane, ili tusome neno na maandiko, tujue maandiko yanasema vipi. Na pia wakazi wa hapa nimewaletea zawadi. Kuna vijikaratasi ambavyo viko hapa ambavyo nitakuwa napeana bure. Mimi sio wale ambao wanaitisha sadaka, mimi si wale ambao wanaambia watu ya kwamba wamerogwa wakuja waombee, la hasha, bali mimi nimekuja kupatia neno la uzima bure, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 10 aya yake ni ya 8 ya kwamba tulipewa bure nasi tunapeana bure. Kwa hivyo tunawakaribisha sana na roho ambazo zimenyenyekea, ili tupate kufunzana, ili tupate kuonyana, ili tupate kujua mapenzi ya muumba wetu. Kwa majina naitwa Victor Kiiru na nimefurahia sana wakaaji wa jiji hili nzuri la Mtwapa kwa sababu ya kufika katika maeneo haya ili tupate kusemezana, ili tupate kujua mapenzi ya muumba wetu wa mbinguni ni yapi. Nimekuja na vijikaratasi hapa ambazo zina mafundisho mazuri kuhusu siku ya kukumbuka. Kuna mtu akiulizwa, je, siku ya kukumbuka ni gani? Mwingine atasema maybe ni siku ambayo alizaliwa. Mwingine atasema siku ya kukumbuka ni siku maybe ambayo alipata kazi nzuri ama aliweza kwenda hata nchi za ughaibuni. Lakini tutaangalia katika maandiko ni siku gani ambayo muumba wa mbingu na nchi amepata kututayarisha ya kwamba tupate kusemezana. Maandiko katika kitabu cha Timotheo wa kwanza aya yake ni ya 2 mstari wa kwanza inasema ya kwamba tuwe tuna shukurani wakati wote, tukimshukuru muumba wa mbingu na nchi, na pia ni vyema kumuomba awe pamoja nasi katika majadiliano ya siku ya leo. Kwa hivyo nimekusihi, iwapo uko na swali, uwe Muislamu, niko na Quran, tutapata kujibizana. Iwapo utakuwa Mkristo, na pia tutapata kufunzana ili tupate kujua maandiko matakatifu yamesema vipi. Kwa hivyo tutaanza kwa kumshukuru muumba wa mbingu na nchi, na pia itakuwa ni wakati mwema kumuomba nafasi aweze kuwa pamoja nasi, aweze kuwa pamoja nasi katika mkutano huu, na ya kwamba tutamumalizia salama, na ya kwamba tutajua mapenzi yake. Kwa hivyo tutashukuru kwa wakati huu. Baba wetu Yawe, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru jioni ya siku ya leo tukisema ni asanti. Kwanza tuomba msamaha kwa jambo lolote ambalo mfalme wa ajabu tumekosea, twakusihi ukapata kutusamehe. Mkutano wa siku wa leo tuomba uwe pamoja nasi, ukatuongoza katika maneno yetu, ukatufunza katika neno lako. Asante kwa sababu ya wakaaji hao wa Mtwapa katika biashara zao, wabariki, waonekanie, wapatie mapato, wapatie hata mambo mazuri na ushindi mkubwa katika biashara zao. Ukaonekania wale ambao wanasafiri, ukawapa safari njema, wakafika waendako. Wale ambao ni wanabodaboda pia ukawabarikia, ukawainua na ukawatendea mambo mema. Takapokuwa tunajifunza neno lako, tukusihi ukatuongoza na Roho wako, tukajifunza kwa upendo na kwa kunyenyekeana. Katika jina la Masihi tumeomba na kuamini.
Amen. Kwa hivyo asanteni, asanteni sana wakazi. Kama vile nilikuwa nimesema, mimi sijakuja kuitisha sadaka. Hakuna mahali ambapo utasikia nikikuambia nipatie sadaka yako, la hasha. Nimetangulia kusema kitabu cha Mathayo 10 na aya yake ni ya 8 inatusihi ya kwamba tulipewa bure nasi tunapeana bure. Hapa haupandi mbegu, hapa sikuambii toa ubarikiwe, la hasha. Hapa ni unanifunza nami nakufunza. Mwenzangu, naweza kuwa sijakamilika, lakini wewe umekamilika ukanionyesha njia ya uzima. Naweza kufunza jambo moja nawe ukanifunza jambo lingine. Kwa hivyo nina makaratasi hapa ambayo napeana bure na yameandikwa siku ya kukumbuka, na tutafikia wakati huo na mpate kubarikiwa. Kwa hivyo unaweza jiuliza, mbona jioni ya leo nimekuja hapa ili tupate kusemezana? Jambo kuu ambalo limefanya nikakuja hapa ili tupate kusemezana, kwanza ni kitabu cha Mathayo mstari wa 28. Kitabu cha Mathayo 28, kuna wasia ambao Masihi aliwaachia wanafunzi wake na mstari huo ni wa 19. Je, Mwokozi alisema vipi? Alisema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hivyo alitupa wosia ama alitupa kazi ya kufanya, ya kwamba tufanye ulimwengu wote ukapata kumfuata. Kisha anaendelea kusema, tukiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama nipo pamoja nanyi. Kwa hivyo mfalme wa mbingu na nchi ambaye alimtuma mwanawe wa pekee amenena pamoja nasi ya kwamba twende katika mataifa yote na lugha na tukiwafunza. Maneno hayo pia yamerudiwa katika kitabu cha Marko, aya yake ni ya 16 na mstari wake ni wa 15. Kitabu cha Marko 16 mstari wa 15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwengu wote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kama wewe ni kiumbe, nimekuja hapa kwa ajili yako, kwa sababu maandiko matakatifu yametuarifu ya kwamba tukahubiri injili hii kwa kila kiumbe. Inaendelea kusema, aaminie na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini, maandiko yanasema atahukumiwa. Ndiposa nimekuja hapa tusemezane, kwa sababu kitabu cha Methali 27 mstari wa 17 maandiko matakatifu yanasema chuma hunoa chuma. Kwa hivyo nimekuja hapa kukufanya ukuwe makali, nawe pia umenisikiza ili ukanionye pale ambapo unasikia kana kwamba sisemi kulingana na maandiko matakatifu. Kwa sababu wapendwa, tunajua mambo haya yote ambayo tunaona yataisha, lakini neno la muumba wetu litadumu milele. Kitabu hicho ni kitabu cha Isaia 40 na aya yake ya 8. Inasema ya kwamba mambo yote yataisha, lakini neno la muumba wetu litapata kudumu milele. Kwa hivyo tunajua ya kwamba baada ya dunia hii kuisha, aliyeumba ameiwekea siku ambayo ataangamiza wale ambao wafanyi kulingana na mapenzi yake. Papo hapo nitaenda katika kitabu cha Petro. Naenda katika kitabu cha Petro ili tusikie maandiko matakatifu yanatuambia nini. Na wakati tutakuwa tukisoma, ningekusihi ukiwa uko na swali lolote la maandiko, ukiwa uko na swali ambapo ungependa kuuliza, na nimesema sibagui dini, mtu yeyote ambaye ako na swali, maandiko yametuambia nini? Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Petro, kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 3 naye mstari wake ni wa 15. Maandiko yanasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu. Kwa hivyo sisi si wale walimu ambao ukiwauliza swali wanaingia mitini, la hasha.
Nimesema hata uwe Muislamu na ukuwe na swali, tupo hapa tujibizane, tufunzane, tuonyane, kwa sababu maandiko imetuambia tuwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yetu, lakini kwa upole na kwa hofu. Kwa hivyo ukiuliza swali lako, aidha unauliza swali kutoka katika kitabu cha Korani ama unauliza katika maandiko matakatifu, ni vizuri tujibizane katika hofu na pia na upendo mwingi nchi bure, kwa kuwadanganya watu, kwa kuwalaghai watu, ya kuambia wewe toa uone utanunua gari. Kwa hivyo unapata wahubiri wengi wana magari, wana vitu vingi, wana mali mingi, kwa sababu ya kuwadanganya watu, kwa kuwapora. Mimi napeana hizi vijikaratasi bure. Mimi sitaki hata sadaka yako, sitaki hata fedha zako, la hasha. Hiyo kama umebarikiwa, nunua kaunga, pelekea watoto wako. Mimi sijakuja hapa biashara. Mimi nimekuja tusemezane neno la muumba wetu, ili wakati atafunuliwa atakuja kutuokoa. Mimi nitapata heri na wewe pia utapata heri. Amri ya nne inasema vipi? Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato. Kwa hivyo ni siku ambayo inasahaulika, ndiposa maandiko yamesema ikumbuke siku ya Sabato upate kuitakasa. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba maandiko yanasema ni Sabato ya Yawe muumba wako. Siku hiyo tumeambiwa tusifanye kazi yoyote sisi wala wana wetu wala hata wageni wetu, kwa sababu siku hiyo ndiyo siku ya muumba. Kwa hivyo siku hiyo tunafaa tuikumbuke sana, ndio siku ya kukumbukwa sana na kutuliwa maanani. Lakini je, kwa sababu tumesikia wale ambao wanampenda muumba ni wale ambao wanashika sabato yake, ni wale ambao wanashika amri yake. Mimi hapa nimekuja na 50,000. Sijui kama mmesikia mhubiri ambaye anapeana pesa. Nimekuja na shilingi 50,000. Mimi nataka kupatia mtu ambaye atanijibu swali moja, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, wapi andiko moja linasema twende kanisani Jumapili? Hivyo tu, utoe tu andiko moja katika Biblia hii ambayo tumeambiwa tuende kanisa Jumapili. Na pia niko na ahadi ya pesa zingine. Mimi nataka nipeane pesa 50,000, uniambie katika maandiko matakatifu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, wapi Yesu kazaliwa tarehe 25 Disemba. Kwa hivyo unaweza kuwa wewe hujui, lakini unaweza mpigia mhubiri wako simu, mwambie kuna jamaa fulani mnono pale stage anatupatia pesa, tutamaliza kujenga kanisa yetu. Anauliza tu swali mbili, kila swali ni 50,000. Na mimi ukitaka tuandikiane, mimi niko hapa, na mimi sina mchezo. Mimi nina kampuni zangu, mimi ni CEO na niko hapa, nimesimama hapa. Wewe pigia mchungaji wako, mwambie kuna mtu anapeana pesa, anauliza tu swali mbili. Andiko moja linasema twende kanisa Jumapili. Na je, swali la pili, wapi andiko Yesu kazaliwa tarehe 25 Disemba? Niko hapa nimesimama na niko na makaratasi ambayo naonyesha ni siku gani. Wacha sasa tuanze. Je, siku ya kuabudiwa ni siku gani? Tunaanza na kumuuliza muumba wa mbingu na nchi. Je, muumba wa mbingu na nchi, siku ya kuabudiwa utupe jibu ni siku gani? Kitabu cha Mwanzo ni 2 kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu ni cha Mwanzo. Ningali napeana pesa, atakayepata jibu aje, mimi nimesimama hapa. Sasa tunamuuliza muumba wa mbingu na nchi, tungali tunangoja kukupa utupe jibu, kwa sababu wewe ndiye ambaye unajua jibu. Je, siku ya kuabudiwa ni gani? Kitabu cha Mwanzo 2 aya yake ni ya 2, inasema, na siku ya saba Yawe alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba muumba wa mbingu na nchi aliyetuumba na akakuumba wewe Ilipofika siku ya saba, alipokuwa anamaliza uumbaji wake, alipata kustarehe siku hiyo ya saba, na ameipa jina akasema ni Sabato. Kwa hivyo siku ya kuabudiwa kulingana na mjibu wa maandiko ni siku takatifu ambayo tunaita siku ya Sabato. Sasa tumemuuliza Muumba, yeye mwenyewe alipumzika siku ya Sabato, sio kuchoka, alichoka, la hasha, si kuchoka, alipata kuchoka ndiposa akapumzika siku hiyo, bali alifanya ikiwa mfano wetu kwetu sisi. Sasa tumuulize huyu Mwokozi ambaye tunamwamini, ambaye jina lake la Kiebrania, jina lake kamili ni Yeshua Masihi, wengi wanamuita Yesu Kristo. Sasa tumuulize, je, wewe ukiwa mfano, ukiwa mwana wa muumba wetu, ukiwa umekamilika na umejawa na utukufu, ni siku gani ya kuabudiwa? Kitabu ni cha Luka 4 mstari wa 16. Luka 4, kitabu ni cha Luka 4 mstari wake ni wa 16. Wacha tukamuulize Mwokozi naye aliabudu siku ipi? Maandiko inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hivyo tumesikia desturi ya mwana wa Yawe, desturi ya Mwokozi wetu ilikuwa ni kungoja ile siku ya Sabato, anaenda katika sinagogi anafundisha ili asome. Na hakuwa anaenda Nazareti tu, bali alienda maeneo mengi katika siku ya Sabato akiwafundisha wengi, akiwafunza, akieleza lile neno ili wakapata kuyaelewa maandiko. Wacha tusikie ni wapi pengine ambapo alienda siku ya Sabato na akafundisha. Mstari wake ni wa 31, hiyo Luka 4. Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Kwa hivyo tumepata kuona ya kwamba Muumba wa mbingu na nchi, Yawe, ambao wengi wanamuita Mungu, yeye alipumzika siku ya Sabato, siku ya saba. Tumepata kuona Mwokozi wetu Yeshua ambaye wengi wanamuita Yesu, naye alipumzika siku ile ile ya Sabato, na ametuambia yeye hakukuja kuharibu zile amri, bali alikuja kuzitimiliza. Sasa tujiulize, je, Masihi alipokufa na akafufuka, je, wanafunzi wake waliabudu siku gani? Wanafunzi wake kama vile Paulo, je, walienda siku ya Sunday katika madhehebu ama walienda wapi? Kitabu ni cha Matendo ya Mitume, kitabu ni cha Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa pili. Matendo ya Mitume 17 aya yake ni ya pili. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo wakahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Kwa hivyo pia ilikuwa ni desturi ya Paulo kama vile ilikuwa ni desturi ya Mwokozi, akaingia katika sinagogi Sabato baada ya Sabato, akasimama ili apate kusoma. Wacha tuone ni nani mwingine ambaye alikutanika siku ile ya Sabato. Matendo ya Mitume 16 mstari ni wa 13. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokuwa wakikutania mahali pale. Kwa hivyo tumepata kuona ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakutana mahali pale wanafunzana neno la muumba wetu. Kwa hivyo imesalia raha ya Sabato kwa watakatifu wa muumba wetu, imesalia raha ya Sabato. Kwa hivyo mimi ningependa kumalizia mahali pale kwa sababu ya muda, Lakini niwashukuru wakaazi wa eneo haya kwa sababu ya kukuwa watulivu na kukuwa wapole wakati tunaeneza neno la Muumba wetu. Asanteni sana, na Yawe wetu akapata kuwabariki. Kwa hivyo ningali nina shilingi 50,000, ninangoja wale mahubiri watapeli ambao wamejaa katika maeneo haya waje hapa niwapee kipaza sauti hiki, watoe tu andiko moja ambalo tunaambiwa twende kanisani siku ya Sunday, kwa sababu katika maandiko yote siku ya kuabudiwa ni siku ya Sabato, na ndiyo siku ya kukumbukwa sana. Na je, tutajuaje siku ya Sabato ni ipi? Kitabu cha Mathayo 28 aya yake ni ya kwanza, inasema kisha Sabato ilipoisha. Good News Bible inasema in the book of Matthew chapter 28 verse 1 that after the Sabbath a Sunday morning was dawning. Kwa hivyo siku ya kwanza ya juma ni Sunday na siku ya saba ya wiki ni Jumamosi. Enda hata katika mitandao, enda hata katika Google, enda katika ChatGPT, andika which is the first day of the week, itakwambia kwamba ni Sunday ndiyo siku ya kwanza ya juma. Wateule hawakupatana siku ya kwanza ya juma, bali walipatana Sabato baada ya Sabato, kama vile amri ya muumba wetu inasema. Kwa hivyo mtu akikwambia ameokoka, mtu akikwambia anapenda Mungu, mtu akisema yeye ameokoka sana na hazishiki zile amri zake, huyo ni muongo. Hiyo ni kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3, ndiyo maandiko ilitufahamisha. Na je, tumeona ya kwamba Mwokozi wetu muumba wetu alipumzika siku ya Sabato, Mwokozi wetu Masihi alipumzika siku ya Sabato. Wacha tuone, je, manabii walipumzika siku gani? Kitabu cha Isaia 58:13 maandiko yanasema ya kwamba tuikumbuke siku hiyo hiyo ya Sabato. Isaia ameandika vyema. Tukienda katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 13, maandiko inasema ya kwamba Sabato ni ishara ya milele, ni jambo ambalo halina mwisho, kwa sababu ni muumba wetu aliyoiweka. Kwa hivyo nina makaratasi hapa na mimi nakaribisha maswali. Uwe Muislamu, mimi nina Korani yangu hapa. Uwe Mkristo, nina Biblia yangu hapa. Uwe na swali lolote la maandiko, niko hapa tupate kufunzana. Kwa hivyo makaratasi haya napeana bure na silipishi, yameandikwa siku ya kukumbuka. Kwa hivyo watu wengi wanadhani siku ya kukumbuka ni siku ya kuzaliwa, ni siku ambayo waliokoka, lakini ile siku muhimu ya kukumbuka, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 inasema ikumbuke siku ya Sabato ukaitakasa na usifanye mambo yako yote. Amri ya 5 inasema waheshimu mama yako na baba yako. Amri ya 6 inasema usiue. Amri ya 7 inasema usizini. Amri ya 8 inasema usiibe. Amri ya 9 inasema usimshuhudie mwenzako uongo. Amri ya 10 inasema usitamani nyumba ya jirani yako, wala punda wake, wala ng'ombe wake, wala mjakazi wake, wala mtumwa wake, wala chochote alicho nacho jirani yake. Hizo ndizo amri ambazo tunaambiwa tukizifuata na kuzishika, kwa hakika tutaonekana tunampenda muumba wetu. Watu wengi wanafikiria kwamba kuokoka ni kuimba ukilia, ni kuvaa nguo za gunia, ni kufagia barabara ukisema mighty prophet of the Lord, lakini mambo hayo yote ni uongo na upuzi wa mwisho. Maandiko yamesema kumpenda muumba wa mbingu na nchi ni zile kuzishika amri zake. Wengine wanasema Sabato ati iliisha, ati ilikuwa ya Wayahudi, lakini kitabu cha Marko 2 mstari wa 27, Mwokozi Masihi Yeshua alisema, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, sio wanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Sabato haikufanyika kwa Wayahudi, bali kwa wanadamu. Nikisema wanadamu namaanisha wanadamu wote, wala hakusema kwamba watu hawapaswi kuishika tena. Yeye hakukataa Sabato Mwokozi. Alichokataa ni sheria na kanuni za mwanadamu ya jinsi ya kutunza ambayo waandishi na Mafarisayo walikuwa wameweka juu ya watu, kwa sababu tunajua ya kwamba yeye ndiye alikuwa lile neno la kweli, alituonyesha vile tunapaswa kuishika maandiko matakatifu. Kwa hivyo ni vizuri ujue, je, Sabato ya kweli ilibadilika lini watu wakaanza kusema ni Jumapili? Mambo hayo ya kwamba waumini wengi wa kweli Wamefundishwa kwamba Sabato ilimalizika, lakini hiyo ni uongo. Hadi pale Golgotha wakati Masihi alikufa, lakini hakuna hata aya moja, kwa sababu kama kungekuwa na aya wangekuwa wamekujia zile 50,000. Hakuna aya moja katika maandiko iliyochukuliwa katika muktadha ambao unaonyesha kwamba Sabato ilibadilishwa kwa njia yoyote au imemalizika. Kinyume chake, kuna aya kadhaa zinaonyesha kuwa mwili wa waumini katika karne ya kwanza uliendelea kukutana na kuheshimu Sabato, yani ile siku ya saba. Kwa mfano Luka 23 mstari 56, Matendo ya Mitume 13 mstari wa 14 na pia mstari wa 27, na pia Matendo ya Mitume 18 na mstari wa 4. Inafurahisha kutambua ya kuwa hata historia ya kidunia inaonyesha kwamba kumekuwa na mabaki ya waumini ambao wamelitunza ile siku ya saba. Kwa hivyo ikiwa una swali yoyote kuhusu mafundisho ambayo tumepata kujipatia siku ya leo, ningekusihi upate kuwasiliana pamoja nasi na tutakuwa wa kubarikiwa. Nataka nifikishe mahali pale. Ikiwa kuna swali, kitabu cha Petro wa pili 3:15 kimetuambia tuwe tayari siku zote kuwafundisha watu na kuwapatia majibu ya swali yao. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo uko pale na una swali, mimi sitaki sadaka. Kama wewe ni Muislamu na uko mahali pale na uko na swali yoyote ya maandiko, mimi niko hapa ili tupate kujibizana. Na mimi sijakuja kuokota sadaka yako, hapana. Mathayo 18 imetuambia ya kwamba tulipewa bure nasi tunapeana bure. Kwa hivyo tunawaalika wote wapate kuzishika zile amri za Muumba wetu, ili sote tukapata kubarikiwa, sote tukapata kuurithi ufalme ule ambao tumeahidiwa. Kwa hivyo makaratasi haya nitakuja nikiyapeana moja moja na mtakuwa wa kubarikiwa. Wacha tukamaliza na maombi. Baba wetu Yawe, katika jina la Masihi Yeshua tumekuja mbele zako. Tunakushukuru kwa sababu ya wakati mwema ambao umetupatia tukasemezana na wakaaji wa maeneo haya. Baba wetu, kawabariki kwa sababu ya kupokea neno lako. Kawatendee mema, mfalme wa ajabu, kawajibu maombi yao. Wale ambao wanasafiri ukawapa masafari njema, wale ambao wako na wagonjwa ukawapona, wale ambao wanapitia shida na matatizo, wewe ndio mwokozi wao. Baba wetu, asante kwa sababu umetufunza ya kwamba kukupenda sio kuimba sana, sio kuruka wala kufunga wala kujitolea, bali ile kukupenda kweli ni kuzishika amri zako. Katuwezesha kwa sababu hatuna nguvu na uwezo, kwa sababu ya neema ya Mwokozi tusaidie tukazishika zile amri zako zote, tukaishi kwa amani, tukaishi kwa upendo na majirani na watu wote, matendo yetu yakakuwa sambamba na neno lako. Katika kazi zetu, o Yawe wa Israeli, ukapata kutubarikia na kututendea mema. Watoto wetu ukawajalie, nchi yetu tukakaa na amani. Tumwambia hata rais wetu ukamkumbuka, ukamtendea mambo mema, na pia akaona neema yako. Hata wale walio katika uongozi, wale walio katika upinzani, ukawabariki wote, ili nchi yetu ikakaa katika amani. Tunakushukuru na tunakupenda. Wakati Sabato yako inakaribia, asante kwa sababu umesema ni siku ya kukumbukwa. Baba wetu, wacha tukukumbuke, tukuja tulete nafsi zetu mbele zako na tutakuwa kubarikiwa. Katika jina la Mwokozi wetu Yeshua tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Kwa hivyo asanteni sana, nimeshukuru sana na muwe na wakati mwema, na roho yangu imewapenda sana. Kwa hivyo shukrani zangu kwa wanabodaboda wa maeneo haya, asanteni kwa sababu ya kuwa watulivu. Nimetumia kiwanja kenyu, nasema ni asanti. Wakazi na wanabiashara, hakuna mtu ambaye amekuja akasema ah, boss unatupigia kelele. La hasha, bali mumekuwa watulivu na wenye amani. Mimi nawaombea baraka ambazo zinatoka kwa mfalme wetu Yawe, akawatendea mambo mema, akawaneemesha. Na wakati Sabato yake inakaribia, ni vizuri pia kumtii, kwa sababu katika kule kumtii ndipo tunapata baraka zake. Nimeshukuru. Katika vijikaratasi hizi kuna namba yangu, ukiwa uko na si ya kutuma sadaka. Mimi ukituma sadaka nalifanya na kurudishia. Mimi nataka tusemezane neno bila mambo ya fedha. Nataka nikufunze nawe unifunze. Kwa hivyo kuna namba yangu pale ya WhatsApp, ukiwa na swali Unaweza piga, unaweza andika swali ili tukafunzana, tukaonyanya au tukaonyana na muumba wetu apate kuwabariki. Asanteni.